Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kibali cha kuona usiku wa leo. Tunajikabidhi mikononi mwako tukijua kwamba neema yako pekee ndio inayotulinda. Kulala na kuamka tunaheshimu ni kwa neema yako. Asante Bwana kwa yale ambayo umeyatenda tangu asubuhi. Asante Bwana kwa vile ambavyo umetuepusha. Tunajua Bwana umetutendea mengi, kama sio mkono wako na wema wako sisi si kitu mbele za watu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu upendo wako ndio umetuweka hapa. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya mwanangu na msikilizaji wangu ambaye ameungana nami kupitia maombi. Baba, asante kwa sababu kibali chako kimetutunza na kutulinda. Hatujasikia taarifa mbaya, na hata kama tumesikia, yote ilikuwa ni kwa neema na upendo wako. Ndio maana Bwana umeruhusu yale mabaya ya kuzidi yasitupate, ili imani zetu zisije zikatindika. Baba, ninakushukuru kwa sababu yale ambayo ni madhaifu utaendelea kuyaponya kwetu. Na kuja mbele zako Bwana, tunaomba msamaha kwa yale ambayo tumekosa mbele zako na kuwakosea wengine. Sisi ni wanadamu, tunajikwaa katika mengi, tunakosea katika mengi, lakini huruma zako Bwana acha ziturehemu. Tunatubu na kuungama mbele zako kwa njia ya Yesu Kristo. Tunaomba kibali cha kuona usiku huu wa leo sawasawa na mapenzi yako, hata kuiona asubuhi ya kesho ambayo imeandaliwa na malaika zako kwa ajili ya utukufu mkuu. Tuepushe na mabaya yote ya usiku. Tulinde Bwana dhidi ya maadui wanaotufuatilia. Epusha mitego yote ambayo shetani anatega kwa ajili ya kunasa maisha yetu, kunasa ndoto zetu, kunasa afya zetu, kunasa chochote. Zaidi ya hayo, tunaomba malaika wako na malaika zako watakatifu wanaoweza kufanya kazi ya kututunza na kutulinda kama kuku wakumbatiavyo vifaranga vyake, basi washuke kwa ajili yetu, watulinde usiku wa leo, watutunze usiku wa leo. Nami naenda kila kinyume na nguvu za giza kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameungana nami katika maombi. Navunja roho za vitisho, navunja roho za hofu na mauti, roho za mafarakano, roho za ndoto mbaya, zinyamaze kimya. Mungu unayetupenda, ninakualika Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, Roho Mtakatifu unayetufundisha jinsi ya kuomba, basi tangulia pamoja nasi usiku wa leo, usituache hata hatua moja. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, tunakabidhi wakaribu wetu, tunakaribu familia zetu, tunakabidhi watu wote ambao Bwana ni sehemu ya maisha yetu, tunawakabidhi mikononi mwako, tunakabidhi kwako vyote Bwana, uchumi wetu, mali zetu na kila tunaolifanya tunajua ni kwa mapenzi yako, basi vyote tunavikabidhi kwako Baba. Tulinde, tutetee, tulinde Bwana, tupiganie katika jina la Yesu Kristo. Tunakualika Bwana hata kwa ajili ya asubuhi ambayo itatokea, ikawe ni asubuhi njema na siku mpya ikawe siku njema. Tunakataa kila mapando ya giza, naamini kwamba kwako uko uponyaji, na ng'oa na kuepusha kila mapando ya shetani ambayo yanapandwa kwa ajili ya usiku, kwa ajili ya asubuhi, kwa ajili ya siku, katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka, natamka ushindi, neema yako Bwana, fadhili zako Bwana zinazotulinda na kututunza, acha zitutangulie. Tangulia mbele yetu usiku wa leo, tutie nguvu yale ambayo ni madhaifu Baba, ukatuponye katika jina la Yesu. Mponye Bwana mtu huyu sasa, mwepushe na kila hali ya giza, mwepushe na kila tamaa, mwepushe na kila mashambulizi, mwepushe na kila vita. Navunja nguvu za giza, navunja roho za vitisho kwenye hicho kitanda, kwenye hiyo nyumba, kwenye hizo kona. Ninapangua kila mipango ya shetani inyamaze kimya. Nguvu zako Mungu na kwa Roho Mtakatifu Baba ukatuhudumie, tukaone ukuu wako, tukaone fadhili zako, tukaone neema yako, tukaone upendo wako, tukaone Bwana ushindi wako ambao umepatikana katika maisha yetu. Tunajua kwa kupigwa kwako Yesu Kristo tumekwisha kupona. Nami natamka uponyaji katika kila jambo, natamka uzima katika kila jambo. Nakataa roho za mauti, nakataa vitu kufa kufa, nakataa roho za kurudishwa nyuma, mashambulizi, watesi wanaosimama na kutupiga vita na kupinga yale mapenzi yako, wakamatwe, waharibiwe kwa jina la Yesu. Neema yako, uzuri wako ukathibitike kwetu, na ijulikane kwamba uko Mungu tunayekuabudu na kukutumikia. Kuomba kwetu kusiwe bure, ili maadui zetu wasije kufurahi kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba haya yote kwa njia ya Yesu Kristo. Kila unayeamini na mwenye pumzi sema amen. Mungu akubariki. Hongera kwa kupata maombi ya usiku. Unaweza kuendelea kuomba vile Roho Mtakatifu anakuongoza. Roho Mtakatifu atakusaidia na kufunulia mengi kwa wale ambao ni mahitaji yako na haja ya moyo wako. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, nami nimefanyika baraka kwa ajili yako na familia yako. Basi Mungu akutunze na uwe na usiku mzuri.